Shalom, Bwana asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, popote unaponitazama katika chaneli hii ya Upanga wa Moto. Siku ya leo natamani tuzungumze jambo moja dogo sana, jambo la kufurahisha kidogo. Kwa dakika hizi chache nataka nielezee kitu kidogo, nielezee kwa habari ya nguvu ya nyota. Mara nyingi sana watu nasikia wanasema nyota, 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 lakini watu wengi wameshindwa kujua na wameshindwa kuelewa nini maana ya nyota. Nyota ni neema ya Mungu ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu pindi huyo mtu anapokuwa amezaliwa. Kabla hajazaliwa, Mungu anakuwa ameweka hiyo neema au ameweka ile nyota. Mtu kabla na baada ya kuzaliwa anaweza kufanikiwa katika hali fulani au kutokufanikiwa katika hali fulani kulingana na neema aliyo nayo. Neema au nyota inafatana ni nguvu gani ambayo Mungu ameiweka ndani ya huyo mtu. Neema au nyota inafanya kazi kulingana na nguvu ambayo Mungu amekuwa anaiweka ndani ya huyo mtu. So Ibilisi anachokuwa anakitafuta watu wasiokijua sio muonekano wa mtu, bali ni ile nguvu ya Mungu ambayo tayari Mungu aliwekeza kabla ya misingi ya dunia kuwepo kwako, na kabla ya kila kitu kufanyika kwako, na kabla hujazaliwa, kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Kitabu cha Isaya kinasema kwamba kabla hujazaliwa mimi nilikujua, na kabla haujaingia kwenye tumbo la mama yako, haujatoka, mimi nalikutakasa. Kumbe Mungu kabla hujaumbwa tayari anakuwa amewekeza nguvu ndani yako ambayo yeye kama yeye anajua kabisa nini kitaenda kutokea kwenye maisha yako. Hiyo nyota au neema ya Mungu ndio inaweza kuwa msaada au ni msaada wa maisha ya mtu popote aendapo, popote utakapoenda, ile neema au ile nyota au hiyo nguvu ya Mungu inakuwa inaambatana na wewe. Ile nyota ndio inayokupa kibali, hiyo nyota ndio inayokupa uwezo. Kumbuka kwamba mwanadamu hajaketi katika mwili. Mwanadamu hajaketi katika, yani atembei katika mwili, bali nafsi ndio imeketi katika mwili. Ili mwanadamu atembee anahitaji nafsi, na hiyo nafsi ndio imebeba hiyo neema. Hiyo nafsi ndio imebeba hiyo neema, au hiyo nafsi ndio imebeba nyota. Kitabu cha Mwanzo 1 hadi 20, 1:26, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26, Biblia inasema, Mwanzo 1:26, Biblia inasema kwamba, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki. So unaona kwamba nyota ya mtu ilikuwa ni kutawala, nyota ya mtu ilikuwa ni kutawala, nyota ya mtu ilikuwa ni kumiliki, nyota ya mtu ilikuwa ni kutawala vitu fulani au kumiliki mahala fulani. Hapo unaweza kupata ufahamu kwamba ndani ya mtu au ndani ya mwanadamu ndiko kuna nafsi nyingine au nguvu nyingine ya kimungu. Ndani ya mwanadamu kuna nafsi nyingine au kuna nguvu nyingine ya kiungu ambayo inamwezesha huyo mtu au inawezesha ile nafsi ya kiutu au ya kibinadamu ipate kusogea mahali fulani, iondolewe hofu, iondolewe mashaka, ipewe akili mpya, huyo mtu awe na ujuzi, huyo mtu awe na akili ya kufanya vitu fulani, akili ya kuchanganua. Sasa huwezi kupata hivyo kama nyota haina nguvu, kama nyota haiko ndani ya mtu, kama neema ya Mungu haiko ndani ya yule mtu, haiwezi kufanya kitu chochote. Maana ya nyota nyingine ni nyota ni mtu halisi aliyoko ndani ya mwili, ni mtu halisi aliyeko ndani ya mwili. Wachawi au washirikina wanapochukua udongo, wanapochukua chochote, wanapochukua nguo, hawaendi kupambana na mwili, wanaenda kupambana na ile nafsi, wanaenda kupambana na yule mtu wa ndani kabisa, Yule mtu wa ndani kabisa ndo wanaenda kupambana naye. Wanajua kabisa yule mtu wa ndani ndo ako na nguvu, ndo yuko na nguvu, yuko na nguvu. Yule mtu wa ndani ndo yupo na nguvu. So wachawi wanapambana na hicho ili wapate kuzimisha ile nguvu ya ndani, kuzimisha yule mtu wa ndani ili apate kufeli katika mambo yake yote. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Tunaona Yesu anajitambulisha kwamba yeye ndiye nyota yenye kung'aa ya asubuhi, nyota yenye kung'aa ya asubuhi, nyota yenye kung'aa, ndo mzaliwa katika uzao wa Daudi. It means ndani yetu kuna nguvu nyingine tofauti na tunavyofikiria. Ndani yako kuna nguvu nyingine tofauti na unavyowaza, na ile nguvu ndio inaweza kufanya uende mahala. Hiyo nguvu ndio inayofanya ufanikiwe mahala, na hiyo nguvu ikishakamatwa, ikishafinywa, ikishadhoofishwa, hauwezi kwenda popote, hauwezi kufanikiwa popote. Hii nguvu ndiyo inaleta mafanikio kwa mwanadamu. Watu wengi wanajiuliza, kwani kufanikiwa ni nini? Mafanikio watu wanayatafasiri kwamba kufanikiwa labda ni kwa fedha. Kwa fedha labda ni. Lakini nataka nikwambie, je, mafanikio ni nini? Kufanikiwa ni ile hali ya kutambua wewe ni nani, kujitambua wewe ni nani. Pindi unapoanza kujitambua, hayo ndiyo mafanikio ya kwanza. Pindi unapoanza kujitambua, hayo ndiyo mafanikio ya kwanza. Unapoanza kujitambua, hayo ndiyo mafanikio ya kwanza. Pindi unapokuwa imara kiakili na kiafya, hiyo ndio mafanikio ya kwanza. Mambo ya fedha, kila kitu hicho unachokiona, vitu unavyoviona duniani vinakuja baada ya huku kuwa umekamilika au umefanikiwa kiakili na kimawazo na kifikira, kiafya. Kila mahali unaweza kuwa salama baada ya kufanikiwa katika huko. Hivyo mpendwa mtazamaji unanitazama sasa hivi, ombi langu ni kwamba Mungu akurejeshee nyota yako, au Mungu akurejeshee neema yako. Kama ulikuwa na neema ya kuimba, neema ya kuomba, neema ya kutumika, neema ya mafanikio, neema ya biashara, Mungu akurejeshee, Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu, Mungu akuinue kabisa, Mungu amuinue yule mtu wa ndani, amuinue yule mtu wa ndani ili upate kufika mahali pale unapopahitaji. Hivyo nyota ya mtu hubeba yote anayoyahitaji. Sasa ni mambo gani haya? Kumwabudu Mungu, yani ibada. Nyota ya mtu inaweza kubeba afya, ikabeba ndoa, ikabeba utumishi, ikabeba kumiliki na kutawala, pia ikabeba kuurithi ufalme. Kuurithi ufalme. Nyota imebeba haya yote. Nyota inaweza kubeba haya yote, yaani ikabeba kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu, kuwa na ibada ndani yako, kuwa na afya, ikabeba ndoa, ikabeba utumishi, ikabeba kumiliki au kutawala mahala fulani vitu vya duniani, ikabeba urithi wa ufalme wa Mungu, ikaubeba urithi kabisa. Ndio maana Biblia inasema sisi ni warithi pamoja na nani? Na Kristo. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Mpendwa mtazamaji, yamkini ulikuwa na mashaka ya kwamba hauelewi kitu kinachoitwa nyota. Leo nataka nikwambie, nyota sivyo unavyofikiria kwamba labda ni biashara. Nyota haijakaa hapo. Nyota ni mtu wa ndani ambaye anakuwezesha wewe kufikia malengo ya maisha yako. Ni nguvu ya ndani ambayo toka umezaliwa Mungu ameiweka, lakini Ibilisi ameiba, Ibilisi amenyakua, Ibilisi ameidhoofisha ile, akaweka vitu vingine. Watu wanaishi katika maono yasiyo ya kwao, watu wanaishi katika njia isiyokuwa ya kwao. Kwa nini? Nyota zao zimefifishwa, nyota zao zimepumbazwa. Ninakuombea popote ulipo, ninakuombea popote ulipo, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe uwezo. Bwana Yesu kwa damu yake apate kukutakasa. Bwana Yesu kwa damu yake apate kukutakasa na kurejeshea nyota yako.
Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Shalom, shalom.